Habari, tunaendelea na Introduction to Geometry. Leo tutaanzia kwenye angles formed by a transversal. Mara ya mwisho tulisoma pair of lines ambayo tuliangalia perpendicular lines na parallel lines. Sasa leo tunaanzia kwenye transversal, na kwa kwanza tuangalie transversal ni nini. A transversal is a line which crosses two or more lines. Huu ni mstari ambao una cross, unakata mistari miwili au zaidi, sawa? Kwa mfano tuna mistari, assume na mstari huu hapa, tuite mstari CF, alafu tuwe na mstari mwingine DG. Kwa hiyo transversal ni ule mstari ambao utakata mistari yote hii miwili. Hii ndio itakuwa ni transversal, assume ni AB. Sawa. Kwa hiyo transversal ni huu mstari unaokata mistari miwili au zaidi. Hiyo ndio transversal. Sasa kama tulivyokuwa tunaona nyuma kuwa mstari ukishakata mstari mwingine zinatengenezwa angles mbalimbali, na hizi angles ndio tutakuwa tunaziangalia kwa video hii hapa. Sasa tuassume kuwa kuna transversal line hii hapa imecross two parallel lines. Hizi ni parallel lines. Alafu hapa kuna kitu nimekumbuka sikuongelea kwenye video ya mwisho kuhusu parallel lines. Symbol tunaotumia kuonyesha mistari iko parallel. Hii mishale hii miwili. Ukiona mistari inafuatana hivi alafu imewekwa mishale miwili, basi natakiwa ujue siku zote kwa hiyo mistari iko parallel. Sawa? Kwa hiyo ndio symbol ya parallel line. Sasa hii mistari ni parallel, line PQ na line RS. Sawa? Alafu transversal imeipita, imecross transversal AB. Sawa? Kwa sasa ikishapita hii tunaona zimekuwa formed angle mbalimbali. Sawa? Kuna angle A, angle B, kuna angle C hii hapa, angle D, E, F, G na H. Kwa sasa hizi angle ndio tutakuwa tunaziangalia sasa hivi properties zake. Aina ya angle ya kwanza tutakayoangalia ni vertically opposite angles. Sasa hizi angles, kitu kikiwa vertical ni kiko wima na kikiwa opposite ni kinyume. Kwa hizi ni ambazo utatranslate mwenyewe bwana zikoje. Sasa hapa mfano wa angles kwenye hii tutakuwa tunarefer na huu mchoro wetu wa hizi parallel lines zilizokuwa cross na hii transversal. Angle ambazo ziko vertically opposite za kwanza kabisa hapa ni angle A na D. A na D. Sawa. Kwa sasa A na D ziko opposite kwa nini? Unaona? Ukizichora hapo zilivyo ni mstari umekaa hivi na hivi. Kwa angle A ni hii hapa, angle D ni hii hapa. Sasa hizi kwa kuangalia kwa macho tu zimeenda, huyu yuko kinyume cha mwenzake. Sawa. Kwa huyu yuko hivi, lakini huyu naye ana point hivyo hivyo, lakini kwa upande mwingine. Kwa hizi ndi vertically opposite angles. Na property ya hizi angles siku zote ni kwamba zinakuwa sawa sawa. Ngoja niandike hivi vizuri. Kwa ndo hivyo, mfano ni A na D na they are always equal. Siku zote hizi angles zinakuwa sawa sawa. Kwa A na D ni vertically opposite angles. Mfano mwingine ambao na wewe mwenyewe pia nadhani utakuwa ushaona sasa hivi wa vertically opposite angles ni angle C na D. Sawa. Kwa kuna C na D ziko opposite, moja iko hivi, huyu ndio C, D akaja akakaa kwa huku. Sawa. C na B, sio C na D, C na B, samahani, hii ni B. Nyingine ambazo ziko vertically opposite ni E hapa, E na H. E yuko vertically opposite na H, na F naye yuko vertically opposite na G. Unaona kama hapo kwenye E na H, angle E imekuja hivi, hii ndio E, alafu angle H kaja kwa upande wa pili. Sawa. Kwa E na H na F na G, hizo ndio vertically opposite angles. Na tumesema kuwa siku zote zinakuwa sawa sawa. Kwa hiyo angle C ni sawa sawa na B, angle A ni sawa sawa na D, E ni sawa sawa na H, F ni sawa sawa na G. Aina nyingine ya angles tutakazoziangalia ni corresponding angles tunazokuwa formed kwenye transversal ikipita parallel lines. Sasa corresponding maana yake, hili ni neno la Kiingereza ambao ni kama kuwa kuiana, sawa, kufanana. Kama tabia zenu zinafanana na mtu, basi tunasema zinakuwa zina correspond. Kwa hiyo ndo maana correspond. Na kwenye angles, kwenye huu mchoro wetu, angles za kwanza ambazo zina correspond mfano ni angle A na angle E. Na hii hata ukiangalia kwa macho, angle A unaiona imekaa hivi, sawa.
Lakini angle E nayo pia imekaa hivi. Hii ndio angle E kama unavyoziona hapa, A na E zina correspond. Unaona hii imekuja sharp na hii imekuja sharp. Angle nyingine ambazo zina correspond hapa ni angle B na F, sawa. Kwa angle B nayo tunaona angle B iko hivi na angle F nayo iko hivi. Sawa, zote ziko hivi. Hii B, F, kwa hizi zina correspond kama zinavyoonekana hapa, angle B na angle F. Nyingine zinazo correspond ni angle C na angle G. Unaona hizi zimekaa hivi na hii imekaa hivi, na angle D na angle H nazo pia zina correspond. Kwa hizo ndio corresponding angles. Kwa tushaona vertically opposite angles ni zile ambazo ziko kinyume cha mwenzake kama A na D. Corresponding angles ni zile ambazo zinafanana kama A na E. Angles nyingine ambazo tutaziangalia ni alternate angles. Na kualternate maana yake ni kama kubadilishana nafasi, sawa? Kwa kimoja kiko hapa, mwingine anakuja anakaa in that place. Hapo inakuwa mmealternate. Au wengine unaweza kukuta mtu anakuambia nipe alternative plan, kitu chingine ambacho kitachukua nafasi ya chengine. Sasa kwenye hii mchoro wetu wa hizi parallel lines PQRS na hii transversal AB, angles ambazo zina alternate ziko za aina mbili. Kuna interior alternate interior angles na alternate exterior angles. Interior ni zile za ndani na exterior ni zile za nje zinazo alternate. Kwa hiyo tuanze na alternate interior angles. Sasa alternate interior angles ni kama such as B and G, angle B na G. Angle B unaiona, angle B hii huku na angle G hii huku. Kwa angle B na G zime alternate, hii iko hapa, huku kaja upande wa pili. Sawa. Au nyingine alternate interior, na interior tunamaanisha ziko ndani ya hizi parallel lines, ndio maana tunaziita alternate interior. Na kuna D na E. D na E nazo unaona imekuja hivi, D na E. Na hizi angle mara nyingi huwa watu wakifundisha wanasema unatumia kama nani ya Z. Sawa, zina form Z mara nyingi, unaona eh? Kwa hiyo na huyu angle zinazo form ndo zinakuwa alternate interior. Sawa. Alternate exterior angles kwa upande mwingine ni kama A and H, angle A na H. Hizi ni alternate angles lakini kwa nje, unaona inakuwa hivi, ni kama vertically opposite ambazo ziko kwa mbali, tuseme hivyo. Kwa A na H ni alternate exterior. Pia kuna C, angle C na angle F, hii na hii. Hizi nazo pia ni alternate exterior angles. Point nyingine ya kunote ni kwamba both alternate interior and exterior angles are equal, yani zinakuwaga sawa sawa hizi angles zikiwa alternate interior ziko sawa na angles zikiwa alternate exterior ziko sawa. Kwa mfano hapa alternate interior B na G, B na G huwa zinakuwa ziko sawa, D na E inakuwa iko sawa, exterior C na F nazo pia ziko sawa. Na hizi wewe mwenyewe unaweza ukapima, tengeneza parallel lines kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa proved tayari, watu washakifanyia utafiti wakagundua hii ni kweli, kwa ni sheria ishatungwa. Mwenyewe ukitaka kuprove, chora tu parallel lines, chora transversal yako alafu zipime. Pima angle hii, nishakufundisha jinsi ya kutumia protractor. Pima angle hii utakuta ziko sawa, ukipima B na G utakuta ziko sawa. Na hii pia nilisahau kusema kwenye corresponding angles pia. Corresponding angles nazo pia ziko sawa sawa. Kama hapa A na E ziko sawa, D na H ziko sawa. Corresponding angles nazo pia are equal. Kwa hizo ndio alternate interior na alternate exterior angles. Sasa kuna aina nyingine ya alternate angles ambayo nilikuwa nimeisahau na sema hizi haziko sawa. Na angle hizi ni tukija upande huu kwenye B na E hapa. B na E ni angle ambazo zimealternate pia, lakini hizi haziwi sawa. Sawa. Na pia hazina jina maalum, hazijapewa jina maalum ile interior wala exterior angles. Hizi properties zilizokuwa nazo, property ya angles zinazokuwa ndani ya hii parallel na transversal, hizi zilizokuwa zimefuatana D na G na B na E, ni kwamba hizi ukizijumlisha unapata jumla ya 180 degrees angle. Sawa, kwa sum ya hii na sum ya hii ni kitu ambacho nacho pia kishafanywa utafiti kagundulika ni kweli. Ukijumlisha hizi unapata angle 180.
Na unaweza pia nawe ukaprove kama nilivyokuambia, unaweza ukachora tu parallel lines zako, ukachora transversal alafu ukapima. Utagundua kila ukichora ukipima, jumla ya angle hii ya ndani na hii hapa inayofuatia au hii na hii zinakuwa ni 180 degrees. Na hiyo point ndo hii hapa kwa angles on the same side of a transversal, sio transversal. Transversal and between parallel lines of a sum of 180 degrees. Kwa hiyo zinazokuwa on the same side ya transversal, upande mmoja, upande sawasawa transversal, kama upande wa kushoto au upande wa kulia, na zikiwa between, katikati ya hizi parallel lines, ndio kama B na E na D na G, hizo zinakuwa na jumla 180 degrees. Mfano tukichukua angle B plus angle E inatakiwa tu tupate jumla 180 degrees. Pia tukichukua angle D plus angle G tutapata 180 degrees. Kwa hiyo ndio hiyo point. Kwa hiyo huo ndio uhusiano uliokuwepo katika angles zinazokuwa formed na transversal na parallel lines. Sasa kuna aina nyingine kabla tujamalizia ya uhusiano wa angles ambao nataka tuangalie, lakini uko nje ya hii angles formed by transversal. Kwa tuangalie hizo. Angles za kwanza ni hizi complementary angles, na complementary angles ni zile angles ambazo zinakuwa zina form jumla ya 90 degrees. Ukizijumlisha ni angle mbili hizi ambazo ukizijumlisha zina form 90 degrees. Sasa tunajua, tulishaona kwenye protractor jinsi 90 degrees inavyokaa. Tulisema hii ni 90 degrees au right angle kwa jina jingine. Angle ikiwa hivi tunajua hiyo ni 90 degrees angle. Inakuwa ni sasa hapa assume una hii alafu ukaikata. Sawa, una mstari huu, huu na mstari huu. Kwa zile angle zinazokuwa formed hapa, labda hii angle A, hii angle B. Kama ukizijumlisha ukapata sum ya 90 degrees, hizi ndo tunaziita complementary angles. Kwa complementary angle ni zile ambazo angle mbili ambazo ukizijumlisha unapata 90 degrees. Angles nyingine ambazo hatujaziangalia na ndo tutaziangalia za mwisho kwa leo ni hizi supplementary angles. Na supplementary angles ni zile angle mbili ambazo zitakuwa zina jumla ya 180, sasa sio 90, zinakuwa zina a sum of 180 degrees. Hizo ndo tunaita supplementary angles. Na 180 degrees sijaiongelea hii actually, ilitakuwa niongelee kwenye video iliyopita. Kama mlikuwa mnakumbuka protractor yetu ilivyo, ilikuwa iko hivi, alafu inaanzia huku, kama unasoma kuanzia upande huu wa kulia inaanzia 0 na huku inaishia 180, au ikianzia upande wa kushoto inaanzia 0 alafu huku mwisho ni 180. Hii ina maana gani? Ina maana angle ya kutoka hapa ukizunguka mpaka hapa, hiyo angle ni 180, na huu sasa ni mstari ulionyooka. Kwa hiyo siku zote ukiona mstari ulionyooka tu hivi, ujue angle yake ni 180 degrees. Sawa, ndio angle ya mstari ulionyooka. Siku zote angle ya mstari ulionyooka ni 180 degrees. Sasa na hizi supplementary angles jumla yake zinakuwa ni 180 degrees. Na maana gani? Ina maana zipo katika mstari ulionyooka. Sasa tuangalie kwa mfano, una mstari umekaa hivyo, sawa, alafu una line nyingine ikaja ika intercept mstari, sawa. Kwa tunajua angle zitakazokuwa formed hapa ni angle hii na kuna angle hii hapa. Kwa tukiita labda hii angle A na hii angle B. Hizi A na B jumla yake, kwa sababu ni mstari ulionyooka, itakuwa ni 180 degrees, sawa. A plus B itakuja kuwa ni 180 degrees. Sasa ikishakuwa hivyo ina satisfy condition yetu hii kuwa hizi ni supplementary angles, kwa sababu supplementary angles ni zile angles ambazo zitaform jumla ya 180 degrees. Kwa hiyo ukiwa na angle zote mbili ambazo sum yake itakupa ni 180 degrees, hizo ni supplementary angles. Kwa hiyo tutaishia leo kwa hapa. Tutaangalia sasa bisection ya line na angle kwenye video inayofuata, na pia tutaangalia types of angles. Sawa, kwa sababu hizi tulizosoma leo sio types, hizi ni kama types za relationship ya angle, sio types, ni kama relationship, uhusiano wa angle mbili. Leo tulikuwa tunaangalia angle mbili, lakini tutakuja kuangalia aina sasa ya angle moja kama yenyewe. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapo, tutakutana kwenye video inayokuja.